This is also my wife. This is also my wife.
What are you talking about?
Tell her, babe.
This is also my wife.
Tell her.
This is my wife, Lisa.
Your wife?
Come on.
Since when?
Oh, come on.
Guy, baby wako.
Lisa.
Excuse me, usitoke mbele.
I don't have hope. Please leave my man. Leave my man.
This is my baby.
I've not
You're also my baby. What's the problem?
meaning he's also
Unanisikia?
Jesus, Lisa, stop her. Nakuuliza nini hauna mam?
Ai Lisa jamani, hata huku niambia uko na guka kama huyu. Huyu ni mzee sana jamani. Hakuna vijana.
Mwanaume ni mwanaume, haijalishi.
Ai Lisa jamani, umenivua nguo.
Age is just a number.
Lisa hapana.
So ndiye amekwambia ukam airport umpike.
Hapana.
Yeah, he's my man.
Hakuwa amekwambia ako na wife? Do you know me?
Na yes, I know you.
Alafu mbona unifanyia yote?
Si ati I'm surprised. Nimekufanyia nini kubwa?
Okay. Kwa hivyo ndio unanificha.
Ndo tunaanza.
Ushamwonyesha tayari mimi, eh?
Ndo tunaanza.
No, just understand this.
Get ready.
Understand this. If I told you, you'd just bring this kind of drama.
So umetaka nichukulie kama surprise?
So, oh,
It can't work, my dear.
come on. What's the problem?
What won't work? Because it's been working.
Married man.
It's been working for 3 years.
Nimesikia unaitwa Lisa. Lisa, wewe ni nani?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you once again kwa ile support kwa mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa fresh tena zaidi. Ukiangalia mazingira, niko maeneo ya JKIA. Director, sijui kama unaona tuko kwa international arrivals, ishara kwamba tumekuja kuchukua mtu mmoja hapa hivi tujue kazi ama mambo yake inakuwaje, lakini mambo yamechemuka. Sababu gani? Niko na one and only Dr.
Yes.
Ondigo. Daktari, uko salama?
Habari ya salama kabisa.
Eh.
Niko nashukuru Mungu.
Uh-huh.
Mungu amenionekania na nimefurahi kufika huku.
Asante daktari, nimekuwa nimekutafuta, shida yako hushiki simu.
Kazi ndi imekuwa mingi na unajua kazi ikiwa mingi kuna zile tunapatia first priority, lakini unajua siku zote yako lazima ikuwe first priority.
Okay.
Japokuwa nimechelewa kushika simu, lakini nimetii na ndio huyu mimi.
Right, so guys, tumekuja hapa sababu ya one and only Roslyn.
Ndio.
Okay? Anatoka maeneo ya Marekani, wamekuwa wakizungumza na dokta kwa muda ambao ni mfupi, lakini mimi tumekuwa tumezungumza na yeye ama tumekuwa tukizungumza na yeye kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Yuko na jambo kidogo, lakini kabla hajafika, sababu hajafika, mbona dokta asiseme yeye ni nani, anafanya nini?
Basi kwa wale ambao labda mnaniona mara ya kwanza, naitwa Dr. Ondigo, msaliwa wa huku Kenya, na mimi hupatikana, ijapokuwa wengi nimesikia wakilalamika kuwa sishiki simu zao. Unajua kazi ziko mingi na lazima nihudumie watu na pia kuna ule muda wa kwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu pia kibinafsi. Lakini kando na hiyo, mimi ni daktari ambaye ninayesaidia wale ambao wamenyanyazwa, wale ni kana kuwa haki zao ni kama zinachukuliwa kwa njia ambao haifai. Lakini kwa huo utukufu nikitumia fimbo ya Musa na tukitafuta uso wa Bwana ambao ni Shalom, huwa ninapatikana na nafanya kazi yangu nje ya Kenya, ndani ya Kenya, all over the world. Kinitafuta napatikana pale WhatsApp. Kwa hivyo ukiwa na jambo ambalo unataka kunieleza utanipata pale katika mtandao ya WhatsApp, ama Bwana Brighton atakueleza vile ambavyo ninapatikana. Kwa hivyo
Right, so guys, ukitaka kuzungumza na one and only doctor, usije ukampigia simu sana, sababu amesema kwamba yupo busy. Unamwandikia ujumbe wa maeneo ya WhatsApp, kisha mimi nitakupa namba for free bila kutaka hela hata kidogo. Lakini ikifika kwa doctor, kama kuna sadaka ama kuna kitu utahitaji, utafanya vile sababu.
sababu ni kuwa ni nini uko nacho kwa mkono? Ni nini ambacho uko nacho kwa mkono? Musa aliulizwa, je, ni nini uko nacho kwa mkono? Akajibu ako na fimbo. Haya, irushe chini. Ile fimbo iliporusha chini ikawa nyoka, nikameza zile choka. Yule mwanamke ambaye alikuwa ni mchane aliulizwa na mtumishi wa Bwana, ni nini uko nacho mkononi? Nimebakisha unga kidogo na mafuta kidogo nitakaopika nile na mwanangu. Kwa hivyo nenda badilisha yale, enda unipikie uniletee nile. Kwa hivyo Ukiambiwa ile kitu ambao uko nacho kwa mkono ndicho kinachomkaribia Mwenyezi Mungu. Tunaenda na maandiko, na maandiko ndio yanao tutangulia. Abrahamu akaulizwa, mchukue mwanao wa pekee uende ukamtoe sadaka, na hiyo inakuwa ni siri yako na Mwenyezi Mungu na mimi.
Right?
Yes.
Mambo shwari kabisa. Wanasema kwamba ukiona penye kuna wazee, ukiona ndevu za white, ukiona fimbo ya Musa, unasema kazi ya Mwenyezi Mungu inaenda kufanyika, ama unasema kwamba shalom.
Ni shalom. Shalom.
Wacha tuwangoje wakishafika pale, ama nikuona pale kutoka sehemu nyingine, nitaambia director resume video. Lakini kama huja subscribe, je, unangoja nini jamani? Subscribe, alafu mnakuwa ni fresh kabisa, unajua. Na kama uko na jambo ambalo unataka kuzungumza na mafans wengine pale, andika comment, tuambie tufanye hivi. Kama doctor labda ajibu SMS, hachukui simu, uliza kabisa pale tujue mambo inakuwaje. Right?
Na atafutaye achoki, na ukiona amechoka ashapata.
Yes. Ashapata.
Lakini wapo wengi ambao wamefaidika na Dr.
Ashapata haki.
Ondigo, na hata wengi tukiendelea tukianza kuwauliza tunaweza fanya ile interview kutoka sasa mpaka mwaka ujao.
Okay.
Kwa hivyo ni wengi wale ambao wamesaidika.
Right, so guys, doctor kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa keep locked now, subscribe. Ndio wale. Sijui kama ameniona ama hajaniona. Daktari se hapa mambo sijui itakuwaje, lakini huyu mama kuna jambo.
Wacha tumsikize na kwa mwongozo wa fimbo ya Musa.
Sababu alikuwa ameniambia iko kazi ulikuwa umemfanyia. Simu yangu isije ikaanguka jamani, hii mifuko ya nguo za siku hizi. Daktari, nitachukua mic yako sababu nikuwekee hii, sababu sauti yako naijua iko na sauti nyingi.
Haina neno, sauti yangu ni
Shetani kama anatujua.
Uko tayari kusalimia?
Eh?
Ah, hi.
Hello, koje?
Niko fine. How are you?
Fine, thank you. Uko salama?
Yeah.
Hello.
Hello, mambo.
Habari ya wewe?
Za masiku.
My name is Brighton.
Mzuri.
Oh, Brighton.
Yes.
You are my friend.
Oh, this Brighton is your friend?
Yeah.
Hey, hey.
Brighton? Here's my man.
Okay.
Yeah.
Naomba nikuwekee mic mzee, leo tumekuja ku surprise kabisa.
All right.
Leo kuna surprise.
Really? What kind of surprise is this?
Yes. Atakueleza tu. Rosie,
Rosie, what's going on?
Yes, my dear.
safari imekuwaje?
Safari imekuwa nzuri. Nashukuru Mungu.
Hujaambia mzee kwamba kuna surprise?
Sikuwa nimemwambia.
Huyo ndiye Dr. Ondigo ambao umekuwa ukizungumza naye kwa muda mrefu.
Okay.
No.
Mzee alikuwa anajua.
Mzee alikuwa ajui.
Daktari?
Mzee alikuwa hajui.
Huyo ni daktari.
Daktari, karibia hapa.
Yes.
Hello, hello, sir. How are you?
Hello.
What can I do for you? How are you doing?
Salama sana. I'm good.
How is Kenya?
Daktari.
Just the way you see.
Ah, I like your heart, man.
We thank God. Oh, thank you.
Yeah.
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 All right.
Yes.
Anaitwa Mark, my husband.
Okay. Oh, that's good.
Happy to meet you again.
Pleasure to meet you guys.
Okay.
Shukran. Karibu Kenya.
Asante.
So, what's the surprise, man?
Karibu nyumbani tena. Surprise ipo njiani kabisa yaja, lakini kabla tujafika sehemu ya surprise, ningependa unijue vizuri, angalau ujue huyu mwenye amekuwekea kipaza sauti pale ama receive ni nani.
Yes. Yes. Hmm. Hmm.
Mimi naitwa Brighton.
Yes, Brighton.
Shughuli yangu ni ya mtandao tu kidogo.
Mm-hmm.
Kamera iko pale. Leo nachukuliwa without your
My consent.
Yes, lakini sasa sababu yeye anajua, sidhani kama utakuwa umekosewa kwa njia moja ama nyingine.
Mm-hmm. Okay.
Yes, na huyu anaitwa Dr. Ondigo.
Yes, Dr. Ondigo.
Wewe unaitwaje?
Yes. Marcus.
Marcus.
Mm.
Nice to meet you, Mr. Marcus.
Mm-hmm.
Huyu tumejuana na yeye for like 2 months.
Okay.
Kuna wakati alikuwa analia sana, ulimuinvite kuja Marekani. Maybe unaweza nipea story yako kidogo tu.
Hey. All right. I'm a Kenyan, but I relocated to America. Been there for about 15 years.
15.
Yes. I'm an American now, but Kenyan too. So my wife was here for some time, so I organized for her to come for a visit. So she came and joined me about 3 years ago.
Okay.
Yes.
So guys, mniombee sana niende pale Marekani nisije nikapiga Kiswahili tu hapo na Kizungu hamna kwenye akili, hamna kwenye mdomo. Kiswahili tu lakini kisafi, sio?
Well, I can speak Swahili.
Unaweza zungumza, sio?
Oh, sometimes, I'm just used to my American way of living. So, but niko salama.
Uko salama.
Nimerudi nyumbani. Yes.
Okay.
Brighton, unamjuaje mke wangu?
Amekuwa rafiki yangu, amekuwa akiangalia video zangu, vile tunafanya kazi nzuri pale. Akaniambia anaweza kuwa interested ajue zaidi kunihusu na kazi ambayo nafanya na doctor. Sababu ulikuwa umemuinvite na akaniambia ukweli kabisa amekaa miaka 3 Marekani, sio?
Yes.
Na hiyo miaka akaniambia hajapata green card.
Yeah, tunashughulikia. Hata tumekuja hapa sababu ya mambo mbili tatu ndio hiyo mambo ikuwe sawa sawa.
Okay. Lakini ako nayo sasa hivi, sijui kama amekueleza daktari.
Hey.
Naomba unishikie hii.
Rosie.
Hii leo inaanguka anguka. Yupo na green card.
What happened?
Ashapata karatasi, ni papers. Yeah, ashapata papers. Alipata last month date 17. Daktari alisema lazima date 7. Siku ya 7. No, daktari elezea jamani.
Nafikiria Bwana Marcus, kumekuwa na changamoto ya mke wako kwa sababu ya kuishi kule na kwa huo muda tukawa tunawasiliana na mke wako, japo kuwa sijui kama hakukwambia, lakini yeye kuwa huku leo nafanya kazi ambayo nimetumwa na Mwenyezi Mungu, na yeye kuwa huku nimechangia sana.
Yes. Inaonekana alikuwa na mpango. Asante.
Kwa sababu kuna changamoto za zile papers vile ambavyo mlikuwa mnateseka kwa huo muda wote. Nilifanya kazi yangu.
Najua Amerika ni ngumu kupata makaratasi.
Nikafanya kazi yangu.
Ndio.
Na kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu leo hii ako huku na ako na all the document ambazo anaweza enda Amerika na arudi na vile ambavyo anavyotaka.
What a surprise. What a surprise.
Kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
No wonder you told me to come home. I didn't know the secrets. Thank you.
Roslyn, kwani umepata papers?
Yes.
Umepata?
Yeah.
Huku umeambia mzee. Naona unatetemeka kidogo kuzungumza.
Sikuwa nimemwambia mzee. Sikuwa nimemwambia mzee.
Umepata?
Eh, nimepata.
So ndio maana umekuja Kenya. Ulikuwa umeniambia awali, mimi siwezi kuja Kenya sababu nikikuja kurudi haiwezekani.
Yeah. Kama sina papers. Eh.
Sababu hauna papers.
Yeah.
So vile sasa hivi Dr. Ondigo amekusaidia umepata papers. Kurudi utarudi.
Na Bwana Brighton, niseme tu kuwa wapo watu wengi ambapo wamesafiri na walipofika pale either pepa zao zikawa ziko na changamoto. Ile kitu ambayo unaweza sema kuwa napatikana kwa njia ya WhatsApp, kama your papers ziko na changamoto na unaona ni kana kuwa imeshindikana kwa njia yote ambao umejaribu kutafuta, ninapatikana pale na kwa muda wa siku 7 pepa zako zitakuwa ziko tayari na unaweza safiri vile ambavyo unavyotaka kwa njia yote ambao ni njia ya
Halali.
kibarabara na juu ya anga ambao ni ndege, na njia zote ambazo unaweza safiri, hakuna mwenye atakaye kuzuia kwa sababu tayari utakuwa uko na hizo document. Kwa hivyo ikiwa kama uko na changamoto, nitafute, nitakusaidia tukishirikiana kwa fimbo ya Musa.
Naona Mr. Marcus ameshtuka kidogo
Lazima asituke maana si kawaida.
Naona kuna fimbo ya mzee. Fimbo hii Okay.
Inaitwa fimbo ya Musa. Inaoregesha ule ambao unyang'anyi na unyanyazi huwa inarudisha.
Unyanyasaji.
Kama vile huyu dada ambaye ni mke wako alikuwa na changamoto, mafikiro mingi, nitafanya nini nikienda Kenya?
Ndio.
Je, naweza kurudi tena? Lakini aliponiwasilisha na tukashauriana, ijapokuwa ilimgharimu, lakini saa hii yeye ni mtu ambaye ako free.
Okay.
That's why unaona anatabasamu vile.
Naona furaha imekuwa mingi zaidi.
Surprise.
Mimi nitamuuliza katika nyumba yetu ya siri mambo hii yote.
Sawa sawa.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Asante daktari.
Karibu sana.
Oh,
Doctor,
Yes.
umerahisishia kazi.
thank you.
Nimeshukuru sana
Yes.
Karibu.
na niko pamoja na kuna mengi tu ambao tutawasiliana na ama tutaendelea kuzungumza kadri ambavyo mko hapa Kenya.
Asante sana.
Yes.
Thank you very much. All right.
Mr. Marcus, sijui tuende tutafute kivuli kidogo, najua mmechoka.
Yes.
Safari yenu imekuwa muda mrefu, sio?
Oh. Manake masaa 10 na oh, masaa 14.
Naweza wasaidia mambo sawa tu?
Unaweza msukumia hii kidogo ndio mke wangu atembee na mimi vizuri.
Okay.
Yes.
Haina tatizo.
Masaa 14 ni masaa marefu sana. Yeah, asante.
Sasa Brighton, Kenya mkoje?
Kenya iko best.
Yes.
Maisha mafuta wameongeza kabisa.
Ehe.
Diesel kwa maisha nilisikia petrol inakuanga expensive kuliko diesel wakati wote.
Oh.
Lakini sasa hii diesel iko juu. Sijui Marekani ni soft life ama namna gani?
Oh. Nzuri.
Okay. Kasongo, jina hii tunasikia Kasongo huko Amerika sana.
Kumbe unajua Kasongo?
Kasongo unafanya mambo mzuri, nasikia ni mbaya. Hey, Come on, baby. This is also my wife.
Leave my man.
This is also my wife.
What are you talking about?
Tell her, babe.
This is also my wife.
Tell her.
Lisa.
This is my wife, Lisa.
Your wife?
Come on.
Since when?
Si ni babe wangu, ma.
Oh, come on.
Kai, ati baby wako.
Lisa.
Excuse me, usitoke mbele.
I do have poppy.
Kai, ulikuwa na
Please leave my man. Leave my man.
This is my baby.
Leave him. I've not.
Huyu ni baba watoto wangu.
You're also my baby. What's the problem?
Meaning he's also.
Unanisikia?
Lisa. Jesus, Lisa.
Stop her. Stop.
Hey.
No, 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 no. You're both my babies.
Try.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Try and you know my true customer.
Yeah, Lisa.
What's the problem here?
Stop touching me. Stop
Listen,
What is this?
touching
listen, listen.
Babe.
me. Don't put your filthy hands on me.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Hujaniambia kama una mwanamke Kenya?
Toka mbele.
Just tell you something. Let me tell you something.
No, no.
Excuse me.
Let me tell you something.
Kidogo tafadhali, msije mkapigana. Naomba sababu nataka tuzungumze.
Stop touching me.
Lisa, huyu ni nani?
Babe, unakwanga na bibi
Yeah, oh, come on.
Ati baby
Just relax.
Kenya.
yako.
Just relax.
Huyu.
Eh.
Just relax.
That's why huko unataka kunitafutia papers.
Guy, ni baba yako.
Just relax. You know, this is, oh,
Hey, Lisa na penye nimeng'ang'ana na wewe.
Ndio maana huko unataka kunitafutia papers.
come on. Come on, come on.
Nini sijakufanyia, ma'am?
Look at her. Look at her. Yeah, both of you are my baby.
Ukiniambia umeng'ang'ana.
Okay, mumekuwa
Nini sijakufanyia,
Guy, Lisa.
relationship for how long?
ma'am?
Oh, don't worry about that.
Imagine
That's not so important.
Nimekujengea.
To
Nini hauna?
Guy.
No, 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 it's okay. It's okay.
Lakini si baba.
Yeah? Oh,
Hapana.
Lisa jamani
no, no, come on.
It can't work.
mwanangu.
Look at but she's been good to me.
Hatutafanya hivyo.
She's been taking care of my business here.
Hatutafanya hivyo. Mumekuwa in a relationship for how long? And you are too young. Mbona huoni?
For 3 years now.
Oh, come on.
No, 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 no.
Excuse me. Naona Dr. Ondigo amekuwa disappointed sababu ulikuwa umemuita na naona kama mnataka kupigana, unajua yeye hajazoea kupigana. Anyway, mzee, huyu ni nani?
Ah, this is my baby.
Huyu ni nani?
This is my baby.
Eh? Acha niwatolee bag kidogo.
She's my Kenyan girl.
Yeah.
Na Kenyan?
Yeah.
Don't touch me.
What do you mean by you are Kenyan girl?
Oh, you know, this beautiful girl here.
You can't even respect yourself.
Oh, come on. Oh, come on.
Why?
I can take care of her.
Is it because I'm more beautiful than you?
I'm taking care of you. What's the big problem?
Old woman.
Yaani unachukua mtoto mdogo kama huyu, what for?
Who you?
Hivi kijana wako atachukua nani?
What? Which world do you live in?
Nini, ma'am?
Which world do you live in?
Nini
This is
Huyu ni
sijakufanyia?
normal.
mamako?
Nini sijakufanyia, ma'am?
Guy, Lisa huyu ni
Wewe ndio
Nini
mzee.
mamake?
sijakufanyia?
Mimi ni mama yake, huyu ni mwanangu.
Mtoto wako mfunze tabia.
Ai, hapana, mtoto wangu hajai kuwa na tabia hii.
Huyu ni bwanangu. Huyu ni bwanangu, baba watoto wangu.
Lisa, ulianza lini hii tabia?
Nakuuliza nini hauna, ma'am?
Ai, Lisa jamani, hata huku niambia uko na guka kama huyu. Huyu ni mzee sana jamani. Hakuna vijana.
Mwanaume ni mwanaume, haijalishi.
Ai, Lisa jamani, umenivua nguo.
Age is just a number.
Ah, Lisa hapana.
So ndiye amekwambia ukam airport umpike.
Hapana.
Yeah, he's my man.
Hakuwa amekwambia ako na wife? Do you know me?
Na yes, I know you.
Alafu mbona unifanyia yote?
Si ati I'm surprised. Nimekufanyia nini kubwa?
Okay. Kwa hivyo ndio unanificha.
Ndo tunaanza.
Ushamuonyesha tayari mimi.
Ndo tunaanza.
No, you should just understand this.
Get ready.
Understand this. If I told you, you'd just bring this kind of drama.
So umetaka nichukulie kama surprise?
So, oh,
It can't work, my dear.
come on. What's the problem?
Ni married man.
What won't work? Because it's been working. It's been working for 3 years.
Nimesikia unaitwa Lisa. Lisa, huyu ni nani?
Huyu ni mamangu.
Huyu ni mamako. Unamjua?
Eh, namjua.
Wewe unamjua?
Simjui, ndio namuona leo leo tena hapa hapa.
Mzee, unajua yule?
Ah, yule mpenzi wangu,
Yeah.
Ehe, mimi ni nani?
Kai.
mke wangu, mke wangu.
Mimi ni nani? Okay, mimi sio mpenzi.
Ah, pia no, unajua kama ni mke wangu pia ni mpenzi wangu, si ndio?
Mimi ni mke.
Na tumeishi vizuri Amerika, na huyu pia yupo anaelewa.
Kai, mimi.
Mbona usielewe?
Okay. Enough is enough.
Mimi.
Nataka uamue. Mimi ama yeye?
Aha. Umeniambia kwamba umepata karatasi kwa siri.
Ni hivyo.
Sasa unajua hii maneno?
Sababu yake unafanya mambo kwa siri.
Na tena mimi unajua obvious haizi chagua mtoto wangu.
Hapana, hapana. Sisi wanaume, hii ni mambo ya wanaume.
Mtoto wangu bado ni young. She's very young.
What do you mean, ma'am? Nini sijakufanyia?
Mama bado wewe ni young.
Mama, acha
Nimekujengea nyumba.
Wewe ni young.
mama, acha nikuulize swali.
Ai, huyu ni mzee.
Nimekuweka vizuri.
Acha nikuulize swali.
Eh.
Unafikiri unarembeka hivyo kwa nini?
Guy ni juu yako. Alisa hukuniambia.
Kwa hivyo ni pesa zako.
Kumbe ni pesa zako.
Wakati mimi nakaa hivi, yule anakaa vile, ni pesa zako.
Wewe kule Amerika unaishi kwa nyumba ya bedroom ngapi?
Haijalishi.
Ah, nikuuliza swali tu.
Umekaa aje?
Hiyo haijalishi.
Si ni wewe kutaka. Si ni wewe umejieka venye umejieka.
Mimi kutaka wakati unatumia pesa zake.
Tuwezi fanana.
Ni vitu vingapi umenifanyia huku?
Hizo hela za kutafuta makaratasi ulipata.
Nataka nikajue. Nataka nikajue ni apartment ngapi umemnunulia.
Sasa usije, hizo ni zangu na yeye, zako pia uko na zako, sio?
Na sijawahi fikia.
Kuna tofauti gani?
Nimekwambia nakujua, sijawahi kufikia wewe.
Lisa.
So stay in your lane, I stay in mine.
Amekuheshimu, amekuheshimu, mheshimu pia.
Ah, Lisa hapana. Mi naona kama hii mambo wachane nayo kwa maana hii sio rika
Katika kumheshimu yeye unaniheshimu mimi.
Haiwezekani.
yako.
Sasa basi na wewe
Hiyo haiwezekani.
Hii si rika yako
Ah?
Mapenzi yanauma.
Lisa.
Ungeniambia mapema.
Eh, wewe wachana
Hapana.
Ungeniambia mapema.
na hawa juu huyo na bibi yake na wewe utafute kijana.
na maisha yenye umeshazoea, Utafanya aje wewe?
Mimi sasa sitabidi basi nimerudi basi chini maisha yangu ya.
Siwezi kubali. Siwezi kubali, ma'am.
Hapana Lisa. Huyu ni mzee sana. Na wewe mzee, mwanangu jamaa, mtoto wangu.
Nauliza. Mimi nitauliza swali moja.
Kwani ukuona
Amekosa nini? Ameacha kusoma?
hajaacha kusoma lakini
Amemaliza masomo?
Oh, bado ako shuleni.
amemaliza masomo.
Excuse me boss, can I carry you?
Bado ako shuleni.
Oh, no, thank you. Thank you. I'm okay. Thank you very much.
Lakini sasa unajua nini? Ifai ukuwe na relationship na mtoto kama huyu. Hapana, jiheshimu pia mzee.
Mtoto, hebu nikuulize, ana
Mwambie.
Jiheshimu.
miaka mingapi?
Ah, ebu acha
Huyu ni mdogo.
Ana miaka mingapi?
maneno mingi juu. Ebu acha maneno mingi na yeye.
Hivi sisi wenyewe kijana wetu mkubwa first born anamshinda.
Imagine.
Hivi ni utamuoa ama ni mtoto wako?
Hapana, hapana, hapana. Hii relationship Lisa utaingilia.
Unajuaje anamshinda?
Anamshinda.
Tutaingilia na imekuwa.
Hapana.
Ni nini mbaya na nyinyi?
Sasa nini ambacho nimekuja Kenya mara ngapi nikiwa na yeye?
Imekuwa.
Which is too bad.
Lisa.
Ungeniambia mapema kuna mwenzangu Kenya.
Sasa utafanya nini?
Unajua kuna mambo ambayo mzee hujiwekea ndani ya roho yake.
I can't do anything.
Na unajua furaha zile ananipatia na zile unanipatia ni tofauti.
Sasa mbona leo yafunue?
Nazipenda zote.
Hapana jamani mzee.
Nazipenda zote.
Mzee sasa hapa sasa wewe uamue ukae na mke wako. Mtoto wangu mimi naenda naye.
Mimi
Mtoto wangu atatafuta kijana rika yake.
Siwezi kubali, ma'am.
ikifika
Siwezi.
Hapana Lisa jamani, huyu ni mzee sana.
pale, huyu si mzee.
Ah.
Mimi ni mwanaume.
Usifanye tukosane, ma'am.
Kai, unaweza kosana mimi na wewe Lisa na nimekubeba miezi 9.
Mimi ni mwanaume.
Na nini sijakupatia, ma'am?
Guy, Lisa jamani ni mzee. Ni mzee sana huyu. Ai, mimi siwezi kubali.
Siku hizi hakuna mambo na miaka, ma'am.
Hapana mwanangu, hapana.
Uko tayari kumuoa?
Rudi chini, rudi chini.
Hakuna mambo na miaka.
Ama uko tayari kumweka?
Jua ni mtoto wangu.
Mimi kama wewe kama hauko tayari tuwe pamoja watatu, hasa wewe ndio utaamua.
Uamuzi ni wako, mama.
Mimi niko tayari tu sote watatu.
Nakuja mtoto wako?
Hapana mtoto wangu hapa hapa nakwambia huyu ni mmeo. Huyu ni bwanako. Huyu wachana, huyu count ye out. Sasa huyu
How?
Nimekwambia ma'am, siwezi kubali
weka kando.
Ma'am,
na utaacha
Hapana mama, hapana mwanangu
for
sasa utaacha kuingilia mambo yangu.
jamani.
information,
Mimi siwezi kubali naye.
Mama Lisa, wakati ulikuwa umekuja ulikuwa umeambiwa unakuja kufanya nini hapa?
Mimi nilikuwa nimeambiwa anakuja kuniintroduce mpenzi wake anakuja. Mimi sikujua kama ni mzee hivi.
Mpenzi wake.
Nimeshangaa.
Lisa, you comfortable with your man?
Mzee.
Yeah, very comfortable. I'm very okay with him.
Yes, au ni nani kwako?
He's my man.
Okay.
Yeah.
Lisa.
Mbona
Na umri.
He's been my man for the past 3 years.
unaambia unashtuka?
Na umri.
Not that we've started dating now.
umri mama, umri. Umri tena?
Umri na mata.
Acha mambo ya umri mama.
Na wewe unakubali tu.
Hii haiwezekani.
Ai, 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 ai.
Unataka kuniambia huna mtu mwingine kando na huyu? Ama huyu ni kumchezea na kumula pesa tu?
Sina.
Ati huna? Una hakika hauna? Una hakika hana mtu mwingine?
Kama angekuwa na mwingine angeleta mama yake hapa kweli? Na heshima hii yote.
Maybe hangenileta, lakini sasa hapa sasa hiyo relationship itabidi imevunjika kuanzia leo.
Ehe.
Lisa.
Na mimi nakwambia haiwezi.
Hey, Lisa jamani.
Mzee, tupe mwelekeo. Utaendelea kuwa na huyu ama huyu ama watakuwa watatu?
Mimi nataka wawe wote watatu. Mtu wote wako wote wawili tuwe watatu. Kama ni mambo ambayo tumefanya naye, mambo ambayo nimemfanyia, sio ni vile naweza nikayawaacha.
Roslyn, mambo unaona inaendelea aje?
Kwa hivyo wewe ni bingwa wa kupenda.
Oh.
Unajifanya bingwa wa kupenda. Yaani after kunitumia huo muda wote.
Wewe umejua mimi ni mwanaume. Wewe unajua mimi ni mwanaume hata tukiwa Oh, sio imeanza kazi.
Mbona hujampeleka nyumbani introduction basi? Imeanza kazi wapi?
Ehe.
Miaka 3.
Ehe.
Huoni kama unachezwa wewe? Miaka 3.
Wewe just mind your
Miaka 3.
Hujapeleka introduction.
business. Mind your business.
Hajakuonyesha hata ndugu zake.
Mind your business.
Miaka 3.
Siwezi mind my business.
Hiyo haikuhusu.
Wewe ni mtoto sana kwangu.
Hiyo haikuhusu. Hiyo haikuhusu.
Miaka 3.
Haikuhusu. Na usiniongeleshe tena.
Guy.
Oh no, no, no. I'm good. We okay.
Guy.
Thank you very much. You're very polite. You're very polite.
Hapana jamani mzee.
Thank you.
Mimi ile naomba. Acha nikuite mzee kwa maana wewe ni mzee. Wewe ni rika yangu.
Ndio sasa ampenda rika yako.
Hapana, mimi siwezi kubali na hii relationship. Wewe chukua mume wako muende nyumbani.
Lisa.
Mimi acha nibaki na mtoto wangu.
Lisa. Lisa. Unajua huyu.
Roslyn analia jamani, mzee.
Nini nafanya alie sasa?
Oh my God.
Oh, Lisa. Oh.
Roslyn usilie.
Rosie, Rosie.
Rosie usilie.
It's pain. Hii miaka yote. Why?
Usijali, usijali. Wewe kubali tumeongezeka katika familia.
Mbona iwe hivyo? Mbona hukuniambia?
Si umejua sasa? Hivi ni vizuri umejua amekuja mpaka airport, hatukwenda kwenye hoteli tukajificha.
Kubali na unajua utakuja tendewa.
Usini point. Don't you dare point me.
Unanitendea utakuja tendewa.
Hapana jamani. Lisa. Lisa jaribu kurudisha roho chini kwa sababu huyu ni bwana wenyewe na wewe ni mtoto mdogo.
Kuna mwanaume wa mtu siku hizi?
Ako, si huyu na huyu.
Hakuna.
Ako.
Sheria pia inanikubalia.
Inakubalia, imeandikwa wapi?
Inakubalia sheria, inakubalia tu tuweze kuwa wawili ama watatu.
Haijaandikwa jamani.
Hii imekubali tu, na huyu tumekuwa naye.
Na mimi nakuanga nikijua na mheshimu, sijai tafutana mambo na yeye.
Yeah. Ndio uzuri wa mtoto, umelea mtoto vizuri sana mama.
Nimemlea
Vizuri sana.
I've never.
hata isitoshe
Haingili aje,
Amlea vizuri, wewe unamharibu.
nimemlea kidini,
Wewe unamharibu.
sijamharibu.
nimemlea kidini huyu.
Si tumekuwa na uhusiano mzuri, amesoma vizuri, amelinda mali yetu vizuri, hata mimi namshukuru sana, nampenda sana.
Nimemlea kidini huyu. Ndio maana Lisa uniitishi chochote siku hizi.
So what's the way forward, babe? I don't want this drama. You know I don't like drama.
No, don't worry, don't worry. You know me, I'll solve everything. I'm always good.
You just know how you'll tame her.
I'll
Just know how you'll tame your woman.
sort it out.
Sitaki kusikia speech. Utasort nini out?
Oh, bila kusort out tutakuwaje na amani? Trust me, this is
Jamani.
Mzee, naomba ukaribia hapo.
this. Oh, okay.
Tafadhali.
So,
Roslyn, 1 minute. Karibia na hapo. So nyinyi ni wapenzi. Lisa, this is your man, right? Acha nitoe hata begi hapa.
Can I pick this call for a minute?
Okay, no problem.
Ish. Let me see if it's important. I'll call back. If it's not, then I'll call back later. Okay. Okay.
Mzee, huyu ni nani tena?
Sasa.
Kwa mara ya pili tu.
Just come. Just come, come, come close to me, baby. She's my baby. She's my baby.
Haya, tumekupea 2 minutes. Introduce your wife, your second wife. Mamaka akiwa, bibi yako akiwa, nani wako akiwa.
Mama,
Yes.
Lisa is my wife. When I came here 2 years ago, I don't know she told you, we went to the AG. We went to the AG and we made our union official.
We? Ati?
Yes.
Jamani, hapana. Mimi sijakubaliana na hiyo.
Oh. Sasa unajua unaongea juu ya mke wangu.
Bado. Bado sijakubali.
Sababu hata ukienda kwa serikali
Kwa sababu Lisa, we bado ni mdogo. Bado we ni mchanga.
Na kwa uchanga wangu mam, ni mangapi nimekufanyia
huyu,
Ni mingi, sijakataa mtoto wangu, ni mingi umenifanyia, lakini kwa hili mimi sikujua kama una
bado nikiwa mdogo hivi? Ujai jiuliza na sikwangi kazi na hizi pesa natoa wapi mam?
mimi najua bado unasoma na labda uko na boyfriend,
hebu acha
Nilikwambia niko na boyfriend ako majuu.
lakini ni very young. Lakini hukuniambia hii rika.
nikuulize amekosea heshima, amekuletea mwanaume nyumbani, maana akifanya mambo ambayo sio
Aje nikosee heshima.
I told her I have a man and you are not in the country.
mazuri.
Ajaifanya hivyo, lakini siku hizi namshangaa hata vitu zenye anavaa, unaona anavaa, angalia, hapana, huyu nimemlea kikanisa.
Vizuri. Aha. Aha.
Lisa huku unavaa hivi, kwani ulianza kuvaa hivi lini?
Alipoenda safari last year, ulisikia, ulijua ameenda wapi?
Sikujua penye ameenda kwa sababu hakuniambia. Aliniambia tu mama nimeenda mahali, lakini hakuniambia ni wapi ameenda haswa.
Basi tulikuwa na yeye.
Guy, Lisa. Ha?
Sasa tumekuja hivi,
But mam, nimekuwa nikikwambia niko na boyfriend na ako majuu.
Kiki.
Sijai kuficha mam.
Lisa. Lisa, kia Mungu umenivua nguo. Guy. Guy, Lisa. Huyu.
umepata msichana mzuri, umemlea vizuri, anakuheshimu, nami ananiheshimu, anaheshimu nyumba yangu.
Guy.
What?
Rika, Rika ya, Rika ya.
Rika, acha mambo ya rika.
Guy.
Ni furaha yake ndio muhimu.
So try and talk to your woman, she's crying.
Oh, I know.
She's very dramatic.
Ai, hebu ona mpaka mwenzako venye analia. Kai, pole.
Ana overreact
Come on, Rosie, come on,
Pole Rosie,
bure.
come on, come on, Rosie.
pole. Lakini huyu ni bwanako. Hakuna penye anaenda. Lisa haizi wakosanisha hivyo. Hapana, siwezi kubali.
Atakubali tu, sijali.
Siwezi kubali. Pole.
Nitaongea naye pole pole.
Mam, unamshika wa
Can I
No, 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 thank you.
nini? Na umjui mam, unamwambia pole za nini?
It's okay. Namwambia pole kwa sababu si wamemnyang'anya bwanake.
Nani mtoto wako hapa? Nani wamemnyang'anya?
Unajua ni uchungu. Ni wewe. Si ni wewe?
Hakuna mtu amenyang'anya mtu bwana. Baby, mimi bado bwana yake na pia mimi ni mume wake pia.
Huyu
Hapana, hakuna kitu kama
Sio vibaya.
kuna mtu
Mama.
hiyo.
nimechukua by force.
Sasa fanya hivi mama, ni kitu rahisi. Wazee wa nyumbani ukienda kuuliza watasema nini?
Wataangalia hata umri.
Ni jaribu uongee nao utasikia watasema nini.
Wataangalia hata umri. Wataangalia hata umri, hata miaka.
Watauliza maswali, wataona mambo yamekuwa safi. Utaona mambo yatatekelezwa haraka sana. Hili ni jambo tutapelekea wazee.
Hili jambo hata heri tu nilifunikie, lakini wazee wa kwetu hata wakajua.
Utamfunika huyu mrembo namna hii, utamfunika mrembo wangu namna hii.
Mama Lisa, unajua mimi hata nashinda kuwakaribia sababu nimesikia mambo mingi.
Ni heshima.
So, nimesikia Lisa mwenyewe akisema maisha ambayo nayakaa Hebu nieleze mami, umesemaje?
Nimemuuliza, mam anajua sikuangi kazi. Yes, nilimwambia niko na boyfriend who is not in the country. Hakuna kitu sijafanyia mamangu, nimemjengea. Anakaa nyumba, yani hakuna kitu sijamfanyia.
By the way, hakuna kitu amenifanyia kila kitu. Like,
Nimemzungusha kaunti zote hii Kenya. She's living the life, that soft life. And then ako hapa tena ananikelelesha. Kwani unatakanga aje?
ai,
So ulikuwa umemwambia uko na boyfriend?
Eh, nilimwambia sijaimficha.
guy, mi nashangaa.
Mbona umepanic mami? Mbona umeshtuka?
Nimepanic kwa sababu, nimestuka kwa sababu umri. Huyu sasa ni rika yangu, huyu sasa ni baba yake. Lakini si wa kukua na mtoto wangu Lisa, hapana. Hapana, hiyo kitu inanifanya mpaka sikubaliani na hiyo kabisa. Mpaka mwenzangu analia, mwenzake, bibi mwenzake
Mzee, hutaki kuongea na
Bado
analia.
huyu ambaye ameketi hapa
tunaongea hapa sasa. Huyu nitamuongelesha, haina hana neno.
utamuongelesha?
Nitamuongelesha.
Oh, why is she overreacting?
Kai! Jesus!
Rosie, wacha kulia mami.
Seriously?
Ni uchungu, ni uchungu.
Daktari ako hapa sababu yako.
Uchungu gani?
Ungeniambia mapema.
Uchungu gani?
Ungeniambia mapema.
Ningekwambia vipi? Unge sasa unaona hapa tuko airport. Ana mambo nayafanya mama mzima.
Nitakutrust muda wote.
Rosie, sikiza. Sikiza. Mapema ukubali tuko pamoja hivi itakuwa rahisi kidogo. Leo kuanza kupiga drama.
Ni nini kikubwa ulikuwa unakosa kwangu? Ulikuwa unakosa nini?
Ndio nilikuwa nasema nilikuwa nakuletea msaidizi tu ndio tuwe na furaha zaidi.
Ni nini ulikuwa unakosa? Nilikuwa nimekuitisha.
Hapana, sio lazima.
Nilituma.
Mimi mwenyewe najua. I am the man in this relationship and I understand what we need. Huku nyumbani nikija nakuja kumuona yeye. Kwa tukiwa Amerika tuko na wewe. Si unaona niko sawa.
Mungu anakuona.
Mungu ananipenda.
Mungu atanilipia.
Amenipatia mrembo kama huyu. Amenipatia na wewe.
Daktari, hapa mambo imeharibika. Lisa alikuwa amekuita uje umsaidie.
No, simama mbele ya daktari.
Sijui kwa nini labda ulikasirika ukatoka.
Simama mbele, simama, simama. At least simama, simama juu, simama juu.
Naona bado nalia. Nasikia anasema ni kama huyu amemnyang'anya bwana.
Imagine mtoto wangu amemnyang'anya mzee.
Ah,
Hata mamake ako very much
kwani ni mtoto?
Ndio
Ni mtoto?
against.
nilishangaa, huyu ni mtoto.
Ah, ah, huyu bwana ni mtoto ndo ikuwe nimemchukua kama hajui.
Huyu bwana ni mzee, ni mzee, ni mzee.
Daktari, mimi nakuamini sana. Naomba ukaniombee ndoa yangu hivi.
Mko na mambo.
Naomba ukanionyesha mambo mengi yanayotokea kwa mzee wangu.
Mm.
Nimepitia hapa mimi sielewi.
Hebu nieleze, kuna kitu nataka kujua hapa hivi. Sawa, hebu nieleze hivi. Eh? Nataka unisikize. Unamjua kuwa unajua bwana wako alikuwa na mtu mwingine tofauti kando na wewe. So ndio mara yako ya kwanza kujua. Kuna kitu nilionyeshwa hapa hivi kuwa lengo na madhumuni ya mzee kutokutafutia karatasi kulikuwa na sababu, na mzee wako hakuwa anataka ukuje Kenya. Mark, nafikiria you were surprised mke wako akikwambia anakuja Kenya, isn't it?
Alinirai sana for 6 months. Twende nyumbani, twende nyumbani. Na mimi nasema bado kidogo na shughuli.
Na ulikuwa unafikiria kuwa mara ya kwanza ukifika hapa hivi na ajue kuwa uko na mtu mwingine, reaction yake na wewe ulikuwa umepiga hii hesabu labda?
Lakini Oh, sikuwa nafikiria sana kama atakuwa hivi.
Ama hukuwa unajua huyu anakuja kukulaki?
Nilijua, nilikuwa nimemuita. Sababu uhusiano wangu na yeye si uhusiano ambao nina aibu juu yake, na pia huyu ni mke wangu, so niliona pengine akijua mapema
So then Lakini haukuweza kumuhusisha kuwa uko na mtu mwingine.
huyu ilikuwa bado sijamhusisha.
But yule anajua uko na mwanamke.
Anajua.
So mwenye ajui ni Lisa ndiye ajui kuwa kulikuwa na mtu
Sasa
Kumbuka huyu ni mamake, sijui mamake yeye anasahau.
mwingine. Na labda kabla sijaingilia, unajua kuna vitu zingine labda tufuatilie.
Hebu tumsikize mamake anasemaje.
Kama mimi mamake, Lisa by the way amekuwa akinifanyia mambo mingi. Amenijengea nyumba, amenibaia mpaka ng'ombe, hadi na kunywa maziwa. Na mimi bibi, wacha basi nikubali tu. Juu huyu mtoto wangu by then amegrow, amekuwa mkubwa. Wacha mimi tu nikubaliane na hili. Kwa sababu hata nikipinga
Kuwa yeye sasa umekubaliana achukue mzee wa huyu.
akuwe na huyo mzee. Wacha tu mimi nimekubali.
Na huyu mzee anafaa awe kama babake.
Nimekubali. Nafaa awe kama babake, lakini juu wameamua na wamefanya mengi, mimi nimekubali.
Unafikiria haitaenda kuleta shida mbeleni?
Hata kama Italeta shida sasa wenyewe watajua. Kwa hapo hapo sasa mimi sitakuwa.
Sasa uko sawa?
Hao wenyewe watajua.
Sasa mimi
Karibia mzee wako basi.
Unajua ile kitu ambayo unaamulia
nimeamua
Karibia mzee wako.
huyu binti ni jambo ngumu sana.
Ni jambo ngumu, sijakataa, lakini sasa mi mahali imefika juu huyu mzee ana insist Lisa ni mpenzi wake.
Ngoja nikwambie mama nani?
Lisa.
Mama Liza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nataka uangalie hii fimbo ya Musa.
Yes.
Hii fimbo imefanya mambo mengi.
Kabisa.
Hii fimbo ni ya kurudisha haki ambao ni ya haki ya mtu. Unaona leo hii vile huyu mama amekaa hapa chini. Anaitwa Rosi.
Rosie.
Unaona vile amekaa hivyo? Jichukulie wewe ni yeye.
Na sasa mimi nitafanya aje?
Okay, wewe hakuna kitu utafanya. Ndio nimekuuliza uko tayari na consequences ambazo zinaenda kuzaa mambo mbele vile tunavyotembea.
Mimi niko tayari kwa sababu hata nimenawa kwa mambo zao mimi nimenawa.
Mark, are you ready for this?
Marcus. Oh well.
What consequences?
What consequences? This is a love issue.
Okay, it's love, but lazima haki ya huyu mama pia ifanyike.
It's a heart issue. Mambo ya roho, haki
Haki gani?
Unajua the mistake is haukumuhusisha kuwa kuna mtu anakuja kukulaki na mpenzi wako.
katika sasa nimemuhusisha. Nimemuhusisha, tumefika Kenya, sikufanyia Amerika, nimefanyia nyumbani.
Umefanyia nyumbani.
Hapa ndipo kuna wazee.
Hebu nikuulize, lengo na madhumuni ya wewe kuzuia pepa zake zisitoke, ulikuwa unajua the issue, the consequences ni kwa nini?
Hapo tuna kutembea na wazee kwa hii mambo. Alijua itatoka baadaye. Pole pole pole, tunapakuwa na haraka.
Ulijua itatoka baadaye, lakini you are not expecting kama zitatoka vile zilitoka.
Sikuwa nimeshangaa.
So hapa hivi Rosi, mzee lengo na madhumuni ya yeye kutotoa pepa ama kutofuatilia, na of which amestuka akisikia kuwa utakuwa unaingia Kenya na kutoka, lengo ilikuwa ni huyu binti. Na binti tu nikuulize, kwa sababu mi ni mtu mzima na ufuata haki, una hakika kwa haya ambao umeyafanya ama unaendelea kuyafanya? Ndio umemjengea mamako na mamako amekubali, lakini
Amenijengea. Amenijengea vizuri sana.
uko tayari kwa yale ambao tunaenda kushuhudia?
Na bado
Kwa sababu huyu mama lazima
Ni nini tunaenda kushuhudia na ni haki gani? Jua pia mimi niko na haki, pia huyu ni mzee wangu.
Aha.
Yeah, I also have an equal right.
Mumefanya harusi yoyote?
Eh.
Mko na harusi?
Eh.
Mmefanya naye harusi?
Eh.
Tunaenda kwa mkuu wa sheria
Mmefanya harusi ile ya nini?
ya serikali.
AG.
Lakini haukumuhusisha bibi yako.
Sasa mambo kama hayo zishe ni mambo yangu mimi na yeye.
Rose, naomba niongee na wewe kando kidogo, tafadhali. Nataka nikuambie kitu kimoja kwa sababu uliniita na
Sielewi.
uliniita nije. I was not expecting this. Ndio sababu uliona nimekasirika nikatoka. Najua kuna vitu zingine kama sisi watumishi wa Bwana huwa tunaona vigumu na tunasikia vibaya wakati zinatendeka. Najua inauma. Kutoka saa hii nataka unieleze unataka nifanye nini, kwa sababu mzee ni wako na yule ni mume wako, na alikuwa anakataa usikuje Kenya kwa sababu alikuwa anajua ni yapi ambayo yanafanyika. So kuanzia saa hii unataka nifanye nini?
Mimi ningetaka tu nisaidie upande wa ndoa yao waweze kuachana tu.
See how it works out.
Juu kweli tuko na watoto na yule mzee, hakuna vile naweza lea watoto peke yao.
Mko na watoto wangapi na yeye?
Basi mimi nimeamua, mimi niwache
Tuko na watoto watatu.
Watoto watatu.
kwa sababu nimeamua mimi siwezi enda.
Kwa hivyo unataka ndoa yako isimame.
Na nimesikia ananini huku sana, ana support side sana,
Niachia mtoto wangu kama hata hiyo
Okay,
si mamake,
wakati mlienda sijui kuvisha na pete,
lakini pia wacha
Alafu mimi ameniacha na
namuona mpaka na pete,
kuja keti hapa hivi, keti hapa hivi.
sikujua.
Ya Kiamerika.
Katu. It's okay. Sikiza nikwambie. Yule mzee vile alivyo sio yeye. Unanielewa? Unaona vile huyo mzee hako? Unaona vile bwanako yuko?
Umelia sana wewe.
Unaona? Yule si bwanako yule mwenye unajua. Kitu ya kwanza, yule bwanako amebebewa fikira. Zile vitu zote anazofanya, unajua amejengea yule msichana. Ulikuwa hujui, si ndio? Unajua amemnunulia shamba.
sina.
It's okay, wacha tu nikufafanulie. Kwa sababu nilipoona yale nikatoka, nimezungumza na Mungu na fimbo ya Musa imenionyesha ni mambo yapi yule mzee amefanyia yule binti. Na unaona mamake ana support. Sasa nataka nikueleze kuwa yule mzee amenunulia yule binti nyumba. Yeye ndiye anamsomesha. Unajua kuwa alikuwa anamsomesha?
Yeye ndiye anamsomeza.
Sinauma.
Account yeye amemfungulia.
Inauma.
Inauma, lakini wacha nikwambie ukweli, eh?
Muda wote angeniambia wala watoto mimi nitapeleka wapi?
Sasa ile kitu kilioko, nataka umchukulie bwanako vile alivyo na ujue kuwa si yeye amebebewa mawazo na yule binti. Eh? Sasa ile kitu nataka nikuulize, uko tayari tutembee pamoja na fimbo ya Musa? Hiyo ndio kitu nataka kukuuliza.
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Unajua kuna consequences. Uko tayari na hayo yale ambao utakaoshuhudia mbele? Umekaa na huyu mzee miaka ngapi?
Tumekaa naye miaka 13.
Miaka 13. Na ukiwa Amerika, lengo ya yeye kutofuatilia karatasi ulikuwa unajua ni kwa nini?
Sikuwa najua. Ila alikuwa ananiambia anakuja biashara na huku.
Ilikuwa ni kwa sababu ya haya. Hakuna biashara alikuwa anakuja, alikuwa anakuja kwa sababu ya huyu. Lakini wacha nikwambie, sikiza, it's okay. Haki yako utapata. Lakini ile kitu nakuuliza, uko tayari kutembea na fimbo ya Musa?
Tayari, mradi nisaidike. Mimi sijui pia nitapeleka watoto.
Uko tayari? Uko tayari?
Niko tayari.
Inagharimu. Uko tayari?
Niko tayari.
Aya, kama uko tayari, kamata hii fimbo. Nataka nifanye maombi pamoja na wewe. Na kuanzia saa hii utatembea na fimbo ya Musa vile ambavyo nitakuwa nakuelekeza. Uko tayari? Aya, shikilia hiyo fimbo. Kwa utukufu wa fimbo ya Musa, wengi wanalia kwa sababu ndoa zao zinafunjika kwa kutojua. Najua Mark amebebewa akili na yule binti, na kwa utukufu wa fimbo hii haki inaenda kutendeka. Najua itakuwa vigumu, itakuwa mambo ya kutisha, shamba, nyumba, fedha zote zinaenda kurudi, lakini haitakuwa rahisi.
Ndio baba. Oh yes.
Lakini kwa utukufu wa fimbo ya Musa, mwelekeo wa Shalom, tunaenda kutembea na haki itapatikana kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema siku ya kwanza akafanya kazi, siku ya pili akafanya kazi, siku ya tatu akafanya kazi, siku ya nne akafanya kazi, siku ya tano akafanya kazi, siku ya sita akafanya kazi, akastarehe na akaangalia kazi alizofanya,
Siku ya kwanza akafanya kazi. Siku ya pili akafanya kazi. Siku ya tatu akafanya kazi. Siku ya nne akafanya kazi. Siku ya tano akafanya kazi. Siku ya sita alifanya kazi. Siku ya saba akaangalia kazi alizofanya, akafurahi.
akafurahi. Kwa utukufu wa fimbo ya Musa, haki tunaenda kupata.
Kwa utukufu wa fimbo ya Musa, haki tunaenda kupata.
Aya, sawa sawa. Sasa tulia. Nataka usimame ukiwa mwanamke jasiri. Nenda uulize huyo binti ako tayari kupambana na fimbo ya Musa. Nenda muulize. Nenda muulize. Muulize kama ako tayari.
We binti, nakuuliza uko tayari kupambana na fimbo ya Musa?
Hiyo ni kusema nini sasa fimbo ya Musa?
Uko tayari kupambana na fimbo ya Musa?
Mimi naogopa tu Mungu na Mungu ni wetu sote. Si ati ni wenyu peke yenu.
Na kwa yale ambayo umefanyia huyu mzee, ulikuwa unajua Mungu yuko?
Na yuko bado hata saa hii.
Oh, kwa hivyo yuko bado. So ulikuwa unachanganya.
Kuchanganya nini?
Yale ambayo umefanyia huyu mzee.
Sisi hatuoni
Mark, are you the one?
kama kuna shida yoyote katika mapenzi.
Ndiyo sijakataa, lakini ile kitu nakuuliza Mark, Mark, unaona huyu mama anavyolia, unaona ni kawaida?
Ya mapenzi hayana mipaka, mapenzi hayana umri. Mama tumekaa naye muda mrefu.
Mhm.
Mama ananielewa.
Mhm.
Mama anajua, mama tutatekeleza.
Mm. Aha.
Najua ni vizuri mama ukielewa.
Mm. Mm.
Katika maisha ya mwanaume mambo kama haya yanaweza tendeka.
Mhm.
Na yakitendeka, kaa ukijua haujatupwa, haujaambiwa uondoke, utatunzwa kama vile ulikuwa unatunzwa.
Lakini unajua shida Mark, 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 Mark.
Unasemaje daktari?
Unajua ile shida iliyoko hapa hivi ni kwa nini haukumhusisha bibi yako kuwa kuna mtu anakuja kufanya nini kukulaki na ni girlfriend wako ama na ni bibi yako.
Mambo kama hayo si rahisi kufanya.
Mm.
Sio rahisi.
Sasa hizi vitimbi zote ambazo mnazoonyesha hapa hivi, uliona nikitoka sikutaka kuvumilia kwa sababu huyu mama alikuwa analia na nikaondoka.
Lakini unajua pia mambo haya tutatekeleza. Machozi ni kawaida katika mambo kama haya.
Mm.
Ile inaeleweka kwamba anaweza lia, lakini haimaanishi kwamba ataniacha.
Mm. Mm.
Kwa sababu najua ananipenda sana.
Mimi nampenda huyu binti wangu, huyu binti pia. Sio hivyo mambo haya kama mzee. Nitatekeleza.
So ni wawache tu mtatekeleza.
Nitatekeleza. Mambo yatakuwa sawa.
Na mama pia ambaye ni mama wa huyu binti anasema yeye ako sawa tu na nyinyi.
Amekuja kuelewa.
Nimemwachilia.
Amekuja kuelewa.
Umeachilia.
Nimemwachilia.
Hebu nikuulize hivi. Unajua ni kitu gani unakaribisha nyumbani?
Sijui, najua ni kitu mbaya lakini nitafanyaje?
Kwa hivyo umegundua ni kitu kibaya.
Kitu kibaya.
Umegundua ni kitu kibaya.
Nimekubali kwa sababu nimejengewa na unasikia pesa imetoka kwa mfuko yake. Sasa mimi sina la.
Sasa kwa hivyo una starehe tu unasema tu ni kitu sawa.
Mimi nimemwachilia. Nimemwachia Mungu waendelee na maisha yao. Kwa maana hata huyu bado hajamaliza kusoma. Anaendelesha masomo. Bado anaendelesha masomo.
Kwa hivyo mtoto wako kuingia kwa ndoa yenye sio yake juu anasomeshwa na umejengewa.
Kwa huo utaratibu wa kuendeleza masomo atumie mfuko wa huyu.
Sawa, sawa, kwa sababu sasa mimi sina venye nitapinga kwa sababu nimejaribu kumuongelesha. Hataki kusikia.
Achana nayo, achana nayo. It's okay. Achana nayo. Achana nayo. Achana nayo. Hii ni kama umande ambao unaotoka asubuhi na unanyauka.
So sababu huyu analia sana na unaona anaumia. Wacha tumalize hii video hapa. Tafadhali naomba umsaidie. Rosie usilie mama.
Tayari ashakubali kuwa tutatembea pamoja, haki yako itapatikana. Haki yako itapatikana. Ile kitu nataka nikuambie kuwa haki itapatikana. Hiyo ndio kitu ya muhimu nataka kuhakikishia kuwa haki itapatikana, na mama mzazi wa yule binti usikuje kunililia baadaye. Nimemaliza. Usikuje kunililia baadaye. Tumekubaliana?